J, kama kawa leo ni siku ya gadget, unajua vitu vifaa na vitu kama hivyo.
Yes. Kuna moments kwanza.
Moment fulani hivi.
Moments fulani hivi.
Yeah.
Huu mkono bwana King Keke amepokea maana alikuwa Indonesia huko.
Hakika, hakika.
Jamani, tafadhali King, tafadhali sana.
Inabidi ukae hapo useme kitu.
Yes, tafadhali sana. Kwa sababu kama ulikuwa ni huko chini alafu umepandisha ngazi, umekuja kutosha kwa mdogo wako Mbosso, kuna kitu.
Sema kitu. Kuna namna.
Kuna namna.
Na hicho kitu singependa uondoke bila kukisema.
Kulikoni King Keke umeamua utoke ofisini kwako uje umsalimie Mbosso hapa studio wakati angeweza kutoka na mngeonana?
Nakutana tu hapo chini.
Kipi kimekupa hiyo bashasha?
Power.
Mbosso, King Keke, Salim Kikeke yupo kwenye industry zaidi ya miaka 20.
Power!
Amehudumu.
Jirani yangu, jirani yangu, tumezoeana, mlango wake mlango wangu vinatazamana, sukari kwake chumvi kwangu tukazimana, akawa befu wangu ndugu wangu tukashibana, mwisho tukapendana. Oh Mary Mary jaa, kama ingekuwa ndoo ya maji ingejaa, na kama ingekuwa nguo mwilini ningevaa. Oh Mary Mary, oh Mary Mary jaa, kama ingekuwa ndoo ya maji ingejaa, na kama ingekuwa nguo mwilini ningevaa. Oh Mary Mary, oh Mary Mary jaa. Mwambani, mwambani ae, mwambani msuli na kanga, wazania, wazania ae, waambie ndo tunayanza. Oh, oh, oh Mary Mary jaa, kama ingekuwa ndoo ya maji ingejaa, na kama ingekuwa nguo mwilini ningevaa. Oh Mary Mary.